Hujambo na karibu. Wizara ya Afya imehakikishia wawezeshaji wa afya ya jamii CHPs kote nchini Kenya kwamba watalipwa mishahara yao ifikapo mwisho wa Desemba. Ajabu ni kwamba hii inakuja baada ya wawezeshaji hawa kufuatilia malipo yao kwa miezi 3 bila mafanikio. Je, huenda serikali ilikuwa ikiwapima uvumilivu wao? Au labda walitaka kuona kama wanaweza kuendelea kutoa huduma bora bila pesa yoyote.
Kwa upande wa malipo tumelipwa, sasa at least imesalia miezi 2, lakini tunatumai tutalipwa.
Changamoto tu kidogo kidogo kama vile sometimes tunapata kwamba tumefundisha hatukuelewa vizuri. Sasa tunapenda kwamba tuweze kufanya technical modules. Kuna modules ambazo tunaziita technical, tumezifanya but tunapenda kwamba tuweze kurudia rudia kwa sababu haya mambo ya kiafya ni mambo technical.
Bila shaka, serikali inajua namna ya kucheza na matumaini ya wananchi. Inasemekana kwamba mchakato wa malipo ulianza Ijumaa iliyopita ambapo wawezeshaji kutoka kaunti 10 walipokea malipo ya Desemba na Januari. Lakini usije ukadhani ni rahisi kama kupokea pesa tu. Hapana. Kwanza, lazima udhibitishwe na maafisa wa serikali ya kitaifa na kaunti. Wanaangalia kiwango cha shughuli zako kupitia ufuatiliaji wa kiteknolojia. Hii ni kusema kwamba kama haukuwasha simu yako ya kazi, basi pole sana. Serikali haiwezi kukubali kutoa pesa kwa wale wasiofanya kazi. Hii ni njia yao ya kuhakikisha kwamba kila shilingi inatumika vizuri.
And we want to also be very careful that whoever we are paying is the community health promoter working on the ground. So because of that verification and ensuring that we have the correct data, we delayed a little. However, by the close of this month, I want to assure all the CHPs in this country, they will be paid up to the last coin.
Hii yote inasemekana kuwa sehemu ya ahadi ya serikali ya kuimarisha huduma za afya ya jamii. Serikali inasisitiza kuwa wawezeshaji wa afya ni mihili wa huduma za afya. Lakini ni ajabu kuwa inachukua miezi 3 kuwalipa. Je, hii ni njia ya kuthibitisha kwamba wanajitolea kwa dhati? Kwa maneno yao, hii ni juhudi ya kuhakikisha wawezeshaji wanalipwa inavyostahili. Kwa maneno ya wananchi, hii ni kucheza na muda na juhudi za watu ambao tayari wanateseka kwenye ardhi kavu ya uchumi mgumu. Msikilizaji na mtazamaji, naiacha mikononi mwako ili wewe uniambie ufikiriavyo. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.